Salamu alaikum.
Alaikum salam barakatuh.
Kheri.
Alhamdulillah.
Inapanda she.
Inapanda 16 ndugu yangu kwa wale.
Chungu cha ngapi leo? Mashallah.
Tumeshaugaa mwezi.
Al-Ustaz Mudi.
Alhamdulillah.
Wewe ulianza kufunga lini, Barnaba?
Mimi nimeanza kufunga ile cha kwanza kabisa 19 hii.
Cha kwanza. Kwa hiyo sasa hivi una 10 na ngapi?
Sasa tuko 16.
Ah ah.
Chungu cha 16.
Chungu cha 16 kwa ambao walifunga siku ya pili.
Si ndio sisi tufunge siku, hakuna mtu alifunga siku ya kwanza. Wa kwanza ni waswali sunni. Mwezi tumeanza kufunga tarehe 19 kuandama 18.
Ah, okay. Ah, okay.
Basi inaonyesha kabisa na mashaka na kanzu yako. Hujui.
Nakaa sasa hivi nimeshiba vizuri.
Sasa auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tumemkimbiza shetani atuojiane.
Tuendelee, tuendelee. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Barnaba tu.
Amin.
Dua hivyo. Dua hivyo.
Msijaribu.
Sawa. Barnaba, tuzungumzie project yako mpya. Watu wengi wanajiuliza kwa nini umeitoa mwezi mtukufu wa Ramadhani na haikuwa miezi mingine.
Kwanza wimbo wangu ule sio wimbo ambao una ukakasi wa namna yote, kuanzia lugha, maudhui. Hata video unaona nimefanya, nimevaa suit, nimevaa mkaa kwa piano ina one set, kwa hiyo it's not bad issues, sio kitu kibaya. Namba mbili pia sio wimbo wenye maudhui ya kitu kibaya chochote. Kwa hiyo it's a love song, watu waliokuwa kwenye ndoa mwezi mtukufu. You can dedicate to mtu wote. Hauna neno lolote ambalo linahamasisha au kuzungumza kitu kibaya. Lakini pia aliyenipatia ile kazi, mume wa Posh, alitaka uwe dedicated kwa muda ule. Lakini pia kabla sijaenda mbali kwenye story, nilikuwa nimeona ndugu yangu Almando akiwa anachambua kwa nini Barnaba hajafanya kama Nandy, asimesheni jina. Hii ni biashara. Jamaa alinicheck akataka ni dedicate directly kwa mtu wake. Na mimi nilimwambia rate card yangu, ukitaka ni direct mtu wimbo unakuwa ni wa kwako, basi unakuwa kwenye namna hii. Na of course pale kwenye kuchambua Almando alisema Barnaba ameangalia biashara. Ni kweli nimeangalia biashara zaidi. Na kama mtu kaja kwenye physical biashara na sina plan ya kurelease, ametaka wimbo huo wa kwake, which is nafanya hivyo. Na sijaifanya hivyo, imekuwa mara kwanza na which imefanya vizuri.
Okay, sawa Barnaba, maswali yamekuwa mengi sana juu ya hiyo project na umeandika kwamba pale chini umeandika umelipwa mpunga mrefu sana, na watu wakawa wanajiuliza Barnaba kwa brand ambayo pia anayo, labda pengine hii inaweza ikaua brand yake. Imekuwaje ametoka kumwimbia mwanamke wa mtu na sio mwanamke wake? Watu wakawa wengine wakaenda mbali wakasema labda pengine Barnaba amelipwa pesa ndefu sana, watu wakajaji kuanzia milioni 10 na kuendelea mbele. So far sio mbaya Barnaba, kiroho safi. Hem, tuliweke wazi, labda pengine Barnaba ili mtu amtungie nyimbo kama hiyo, wewe unachaji kiasi gani? Na je, kwenye hii project ya Posh kiasi gani ambalo labda pengine sio kama litakupendeza zaidi?
Unajua unajaribu kunichimba lakini umenikosa. Jambo la kwanza sipendi kuzungumzaga mambo ya red card na bei, lakini so far jamaa alinicheki, namshukuru Mungu tulikubaliana kwenye red card ambayo nilimpa na makubaliano yangu ambayo tulikubaliana. Hiyo namba moja. Namba mbili, hii haina tofauti na ninavyokuwa dedicated kwa watu wanavyonichukua kunilipa kuperform kwenye ma wedding. Kwa hiyo kazi yangu ni muziki, ni entertainment upande wa pili, ni kuentertain. Either na entertain mtu na birthday, either na entertain corporate show, either banker ina kitu inafanya, either telecom companies, whoever. It doesn't really make sense. As long as tumefika kwenye negotiation ambayo tumekubaliana. Na usisahau, sijawahi fanya kitu kama hichi. Nimekuwa surprised, nimetumika kama kionjo, kivutio, kama sehemu burudani kwenye wedding, kwenye masherehe mengi sana. Sijawahi kutumika kama burudani kwa mtu direct kwa mpenzi wake. Hii ni kwa mara ya kwanza. Watu wamenitumia kama kiburudisho na kinogesho kwenye wedding na kwenye maharusi ya watu. Sio kama Barnaba kuwa sehemu ya mtu mmoja individuals kama huyu jamaa alichokifanya. Kwa hiyo jamaa alikuja na mfurahi, alikuja kwa nidhamu, aliheshimu hiyo brand yangu, aliheshimu status yangu, nikampa biashara yangu ninavyotaka kufanya na rate card yangu, tukakubaliana, akalipa, nimefanya. Na kumrazi anaweza kaa labda amechukizwa kwa nini Barnaba amefanya. Haiui brand. Sijaimba kitu chochote kibaya. Haiui brand kwa sababu niko sehemu ya kuimbia muziki. Basi ingelikuwa kuwa tungeacha kufanya show za wedding, tungeacha kufanya event tofauti tofauti ambazo tunaalikwa. As long as tunaalikwa na sisi ni entertainer, tunafanya kama iko ndani na haiharibu kazi yangu. Kwanza nimeimba, cha pili naendelea kuheshimisha legacy yangu, lakini tatu niko kwenye biashara yangu. Yes.
Okay, wewe umeangalia pesa, umeangalia legacy yako.
Vyote vimeviangalia. Brand yangu, legacy yangu na kazi yangu. Kwa kazi nadhani conflict niko sawa.
Na unamjibu nini shabiki, labda pengine mtu ambaye anaizungumza kwamba Barnaba kama amelipwa chini ya milioni 3 hii inamshusha?
Mshabiki asimame kwa Barnaba. Kazi yake nikitoa nyimbo mpya anatakiwa kumsupport Barnaba. Hii si nyimbo ya kuwa dedicated kwa mashabiki. Imekuwa announced kupitia page zangu, hiyo inaonekana kama mashabiki. Narudia, sio nyimbo ya mashabiki. Ni nyimbo ya mtu imetumika, zimetumika page zangu kuwa announced.
Nyimbo ya mtu kumdedicate. Maybe labda ningempa tu direct, angemtumia mpenzi wake WhatsApp au angempelekea flash, lakini jamaa ametaka iwe dedicated kwenye page yangu kupitia kwa mpenzi wake, which is fine. Mimi ni msanii ambaye ni brand, it's a full package. Kuna muda anatumika kama matangazo kwa reference ya mbali, kuna muda anatumika individual kwa maana directly Barnaba mwenyewe. Na kuna muda anaweza nikatumika brand yangu tu, mtu akaanza kaja akaingia ubia na mimi kutengeneza majina kwa kutumia t-shirt, kutengeneza ma t-shirt kutumia jina langu. Sasa brand visibility ya Barnaba ni kubwa, unaweza utumie direct Barnaba and visuals au kwa mbali. Sasa jamaa kataka kutumia directly, which is okay.
Ulimuuliza yeye ameimba hivyo kwa lengo gani?
Anampenda mpenzi wake, amemwambia maneno mengi mazuri directly kwa kutumia njia ya message, WhatsApp, but this time anataka kumfikisha ujumbe na maneno mazuri kwa mpenzi wake kwa njia nyingine. Njia hiyo ni ipi? Kutumia sauti yako Barnaba, kutumia muziki, na mtu huyo ni wewe, unaweza kufanya hivyo.
Okay.
Which is tukafika kwenye negotiation nikafanya.
Sawa, Barnaba juzi.
Yaani ina tofauti kama unavyomtumia yule mpenzi wako message.
Sawa, Barnaba tuendelee. Juzi kupitia mitandao ya kijamii hasa kwenye peji za umbea. Juzi juzi hapa. Juzi juzi kati hapa. Kwenye peji ya Maimartha imesikika sauti yako ukilalamika kuwa kuna mwanamke Ukimfokea mwanamke ambaye inasemekana umempa mimba.
Sauti yangu mimi? Wewe una uhakika ni sauti yangu?
Sauti yako.
Si mimi kaka.
AI kaka AI.
Si mimi, si mimi, si mimi.
AI.
Watu wengi nimesikia kiniambia hizo habari, sijaangalia, sijafuatilia.
Sasa kwa nini imekuwa hivyo Barnaba?
Sijui kusema. Kwa hiyo ndo ananiambia hiyo habari. Sijaifuatilia hata kufuatilia.
Kwenye familia imekuwaje?
Hujaiona?
Sifahamu kabisa.
Kwa kuna mtu anatumia jina lako.
Mwezi huu mtukufu inshallah mimi nafunga, niko kwenye mfungo leo la 16. Wallahi nakwambia sifahamu.
Kwa hiyo umeeditiwa pale, sio wewe.
Barnaba nisikie
Si unajua AI, si unafahamu AI? AI zinaimba siku hizi, zinatengeneza matangazo, video.
Sauti ya Barnaba nimeanza kuisikia tangu nikiwa mdogo, ni yenyewe.
Si mimi.
Sasa nataka nikuwekee.
Sasa wewe ushaniuliza swali. Issue ya kuniwekea ni kama sasa tunataka Barnaba awekewa sauti. Which is tusitengeneze vipengele vya habari. Nimekujibu in consensus kabisa. Si fahamu hiyo habari, nimerushiwa rushiwa na vijana nikaona kwa sasa na haijai athiri.
Imeathiri vipi lakini kwenye familia?
Si unaona mke wangu mwisho jana tumetoka gym.
Hata kwenye familia sio lazima mke wako.
No, no.
Wengine.
Jamaa na marafiki.
Familia nani zaidi ya mke wangu? Maana baba yangu na mama yangu alishafariki, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.
Unahisi kuna watu
Baba yangu tayari naye yuko na maisha yake, wadogo zangu nao wajipambania, na mimi ndo mtoto wa kwanza kwenye familia yetu. Sasa familia ipi tena unaitaka zaidi ya mke wangu na watu wangu?
Barnaba, unahisi kuna watu wanafanya hivi kwa ajili ya kukuchafua?
Bahati mbaya, if you're beautiful, you're beautiful too. Yaani kitu kizuri, kitu kizuri tu. Kwa hiyo huna haja ya kujisemea usafi wakati watu wanajua wewe ni msafi. Everybody knows Barnaba, who are you, me I am. No compliment. There is no discussion because watu wanamjua Barnaba. Kwa hiyo na unajua soko la digital linakuwa, ulimwengu wa entertainment unataka vitu vingi vya kuchangamsha. Kuna muda umetoka kufutua, unataka habari na nini. Sio mbaya pia unawaacha watu na wafanye mambo yao.
Lakini Barnaba, unahisi kwa nini hivi vitu kila siku wewe? Kwa sababu hii sio story ya kwanza.
Nikuulize wewe, story nyingine ya kwanza unaifahamu ipi nyingine? Kama hii si ya kwanza.
Hata Mwijaku ashakusema hizo story.
Ipi nyingine? Ipi nyingine?
Kwa sababu Mwijaku ashakusema mambo wewe unamchiti si na wanavyuo.
Yaani mambo ni mengi.
Aha.
Kwa nini kila siku wewe? Kwa nini asiwe bodyguard wako Juma? Kwa nini sio mimi?
No, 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 no. Bahati nzuri vijana wangu nawaelewa kwenye kusaka tonge kwenu. Na niwapongeze, kazi mnayofanya ni nzuri. Kazi mnayofanya ni nzuri na bila nyinyi sisi hatutoboi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, mwezi mtukufu unaendelea vizuri na asante sana.
La mwisho Barnaba.
Ndio.
Hongera. Nimesikia sikia shemeji yetu amejifungua. La kweli?
Mimi na tupeane hongera.
No. Barnaba, sikiza. Kokoto kidogo, kokoto. Barnaba, asikia umekula hujaosha.
Muulizeni shifta.
Hujaosha. Shift, tumuulize shift.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.